Mwalimu, kuanzia wiki ijayo, hasa darasa la 7, anza mara moja kuhakikisha chakula kinapikwa na wazazi waanze kuchangia, na mimi nitawachangia 200,000 kwa ajili ya chakula. Lakini nimemkuta mwalimu wa kujitolea hapa. Nikamwambia mwalimu, nani anayekulipa mshahara? Akasema wananichangia wazazi. Sasa kwa sababu na mimi ni mzazi, leo nimepita hapa nimekuta mwalimu, na nawaomba hawa wapewe kipaumbele cha ajira. Na kuomba sana sana mkurugenzi, umekuja hapa leo umemkuta huyu, chukua jina lake, hakikisha watu kama hawa ndio wapewe kipaumbele cha ajira. Wanajitolea, wanafanya kazi kwa kutegemea mishahara ya wazazi. Lakini hapa tumepita wataalamu wengine hawapo. Afadhali kupunguza hawa wataalamu ambao hawaji kazini, tukaajiri hawa wanaojitolea. Na hii mahali popote tutakapoenda mkurugenzi, tunamkuta wataalamu wa kijiji hayupo, wakata hayupo. Kwa kweli tutamwambia hata waziri wa TAMISEMI, watu wa namna hiyo wapo, watu wanajitolea, wanafanya kazi, hawalipwi mshahara, ndio wako kazini. Wale wanaolipwa mshahara hawako kazini. Kwa mkurugenzi, angalia ni wangapi katika kata hii hawapo. Hao watu tutamshauri mkurugenzi, tutamshauri na waziri wa TAMISEMI ya kwamba ni bora ukaajiri watu wanaojitolea wana sifa ili wafanye kazi kwa moyo. Watu ambao tunawalazimisha kufanya kazi wakafanye kazi zingine wanazozipenda. Shitete oye! Shitete oye! Sasa na mwalimu unayejitolea na mimi nitakuchangia 100,000. Hongera sana. Fanya kazi kwa bidii. Nafikiri juhudi zako zitazaa matunda. Hongera sana. Kuna kijana mmoja alikaa mbele yangu hapa. Nilivyoona nikasema huyu anahitaji uniform. Kwa vile wote tumetoka katika familia hizo hizo. Kwa hiyo ukiwakuta watu kama hao njiani, sio lazima umwache vile vile alivyo. Inabidi ni Mungu akamuongoza ya kwamba wewe ukakae mbele ya mbunge. Sasa kwa vile leo alikaa mbele ya mbunge, sijui anaitwa nani jina, na wenzake wengine 7 kwa ajili ya uniformu, nao nawachangia 100,000 kuanzia Jumatatu wapendeze kama walivyopendeza wengine. Kwa hiyo 100,000. Mwalimu njoo. Ya chakula ya kuanzia Sasa mwalimu amechukua majina 7 ya watoto wanaohitaji msaada. Nimemuuliza kila mtoto nafikiri ni kama shilingi 10,000. Lakini mwalimu najua utahitaji, watajitokeza wengine hata watatu, na kuachia 100,000 ili uwape uniform wale watoto ambao wanahitaji mahitaji ya namna hiyo.
Juslai Mbuwi Ndagamusa.
Asante. Hongera sana kwa majukumu.
Nashukuru.
Tunaona wazi ujio wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini, Mheshimiwa Oran Manase Njeza akiwa hapa shuleni kwenu. Wazi kama mwalimu tunaona zawadi aliyoweza kukupatia kwa maana kukuunga mkono katika nafasi yako ukiwa unaendelea kufundisha wanafunzi kwa nafasi ya kujitolea. Wewe binafsi umeonaje pia jambo hili?
Najisikia vizuri, lakini pia namshukuru Mheshimiwa mbunge ambaye ameweza kufika mahali hapa na pia kutambua uwepo wangu na kujitoa kwa hiki ambacho amejitoa. Kwa namshukuru sana, ameonga wazazi. Hali ya kawaida ya maisha ya wazazi hapa ni ngumu, kwa hata hivyo wanajitoa sana. Kwa mbunge hiki alichokitoa amenitia nguvu kuendelea kuipambania hii shule Shitete. Asikate tamaa, wananchi tuko nyuma yake, tunaelewa pia majukumu alionayo na maeneo mengine na shule zingine huku Mbeya vijijini kuna shule nyingi ambazo pia zina upungufu mwingi. Kwa hiyo asikate tamaa, aangalie kote, wapo watu wenye mahitaji tofauti tofauti kama alivyofanya hapa. Amefanya mengi. Unaona amejitoa kwa kuwasaidia, ametoa 100,000 kwa ajili ya wale watoto kwamba watengeneze washone zile sare kwa ajili ya chakula ambacho wanafunzi hapa walikuwa hawatumii chakula, wanakaa mpaka jioni. Kwa hiyo amejitoa kama 200,000 kama kianzio. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, tunamshukuru pia Mheshimiwa mbunge.
Asante.